Naam, nikukaribishe sana wewe msikilizaji wangu siku ya leo, tuende kubarikiwa na kujifunza mengi kupitia na watu ambao wametoka au wanatumia nafasi yao au vipawa vyao kuweza kuwasaidia watu mbalimbali hasa katika ukuaji na kuweza kuenenda vizuri katika maisha ya kiimani na maadili kwa ujumla. Basi hapa niko na mgeni huyu, atajitambulisha yeye ni nani, atatuambia ana shughuli gani na ni kipi ambacho tutapenda kukijua zaidi kutoka kwake. Langu jina ni Dominic Maro. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Jina langu naitwa Ithiel Zachariah Ithiel, ni mwalimu wa watoto katika huduma ya watoto na vijana, yani CYM Children and Youth Ministry, na umoja wa watoto wa kujifunza Biblia CBSU Tanga.
Naam, sawa. Sijajua wewe ni shughuli gani ambazo unaendelea kufanya siku baada ya siku.
Vitu ambavyo nafanya katika huduma hii au umoja huu, nafundisha maadili watoto. Hasa nafundisha kwa sasa hivi, nafundisha mahabusu ya watoto pale barabara ya 15, lakini pia nafundisha pale Amboni kanisa la CAG na Magomeni kanisa la PAG.
Haya, labda unaweza ukatusaidia kwamba ni masomo gani ambayo unafundisha hayo.
Masomo yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Huwa katika madarasa yangu ya CBSU mara nyingi huwa tunajifunza sana Biblia, lakini katika maeneo mengine ya watu maalum hasa mahabusu ya watoto tunajaribu kufundisha maadili kwa kubalance, kwa sababu nafundisha watu wa dini mbalimbali, kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa hiyo natakiwa niweze kutumia vizuri. Kwa nafundisha lazima ni balance, na, yani hasa sana nafundisha maadili mazuri kupitia vitabu mbalimbali.
Ukizungumzia watoto waliopelekwa kule mahabusu ya watoto, ni watoto ambao kidogo wamekata tamaa, kidogo na msongo wa mawazo, inafikia mwisho kwamba wamejikataa hata wao wenyewe. Labda ni mbinu gani ambazo unatumia kuweza kuwasaidia na mwisho wa siku wakajikubali ile hali waliokumbana nayo pale mahabusu?
Okay, jambo la kwanza namshukuru Mungu, sasa hivi nina mwaka mmoja na miezi kama mitatu nikifundisha pale mahabusu ya watoto. Mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu watoto wengine walikuwa na tabia ambazo kiukweli zilikuwa hazifurahishi, zilikuwa haziwezi kumtia moyo mwanajamii. Lakini namshukuru Mungu nilipoanza nianza nao kidogo kidogo, lakini njia hasa ambayo niliweza kuitumia sana ni njia ya kuwapenda. Najua unapompenda mtu ambaye ana tabia ambayo sio nzuri, au mtu ambaye tayari amekata tamaa, amevunjika moyo, unapomwonyesha upendo, ule upendo unaweza kumfanya akabadilika, akaacha tabia zake mbaya, au hata kama alipokuwa amekata tamaa akajisikia kwamba yeye pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kwa hiyo njia hasa ambayo natumia ni kuonyesha upendo na kuwafundisha upendo ili wapendane wao kwa wao. Namshukuru Mungu sasa hivi ukienda pale mahabusu ya watoto unaweza kuona wewe mwenyewe ni kwamba watoto wanapendana. Ukifika pale ukomini macho, kwa sababu mara nyingi wanaonekana mahabusu ya watoto ni watoto ambao ni watukutu, ni watoto ambao hawana maadili mazuri. Lakini namshukuru Mungu wanafunzi wanaendelea vizuri sana. Lakini pia ni upende kusema kwamba tuwatembelee, hata kama watu katika njia mbaya, tuhitaji kuwapenda. Ile hali ya kuwapenda itawafanya wabadilike na kubadilisha mawazo yao.
Kwa mfano hayo masomo unayofundisha inachukua muda gani kuweza mtoto huyu kuelewa au huyo ambaye unamfundisha hayo maadili kuweza kuelewa?
Ni njia ambazo huwa natumia mara kwa mara ni vitabu. Sasa nikaandaa labda somo, labda mara nyingi masomo ambayo huwa nafundisha pale, hasa kuna somo jinsi ya kutunga vitabu, labda somo lingine linaitwa maadili. Kwa katika somo la maadili huwa tunajifunza mambo kama matatu. Jambo la kwanza huwa tunajifunza nini maana ya maadili. Jambo la pili huwa tunajifunza utu, utu ni nini, na tunajifunza misingi ya utu. Kwa hiyo tunapojifunza masomo kama hayo, mara nyingi watoto huwa wanabadilika mapema, wanajisikia vizuri na wanabadilika. Kitu kingine ambacho naweza nikazungumza, masomo hayo huwa nachukua naweza kuchukua labda somo moja, naweza kuchukua labda kama mwezi mmoja, kwa maana kwamba katika kila wiki siku moja. Kwa hiyo mara nyingi sana, na labda kwa sasa hivi pale mahabusu ya watoto situmii muda mrefu sana, kwa sababu kuna watu ambao walikwisha kuwafundisha. Kwa hiyo wale wageni wanapokuja, wakifika pale wanakuta tayari watoto wengine tayari wameshabadilika. Kwa hiyo wale watoto ambao wamebadilika wenye tabia nzuri wanawabadilisha watoto wale ambao hawana tabia nzuri ili waweze kuwa na tabia nzuri.
Sasa ni mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia hasa kuweza kumweka mtoto sawa ili akaweza kujua hayo maadili unayozungumzia?
Okay, njia ya kwanza ni kumuonyesha kwamba yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, hata kama amefika mahali pale. Mahali pale ni mahali ambapo tunasema kwamba ni mahali ambapo wanaweka watoto labda waliokosa, lakini kiukweli wengine si kwamba wamekosa, wengine hawakukosa, ila tu imetokea tu kama bahati mbaya wameingia pale. Kwa hiyo tunapokuwa Tunaonyesha kwamba wajitambue tunapokuwa tunawafundisha masomo kama hayo ya kujitambua kwamba wao pia ni wanadamu kama wanadamu wengine. Kwa hiyo wanajikuta wanabadilika na wanakuwa na maisha mazuri na tabia nzuri. Kwa upande wa CBSU, yani Umoja wa Watoto wa Kujifunza Biblia, njia ambayo naitumia, njia kubwa sana, njia ya kwanza ni kukariri. Watoto tunawalea katika misingi ya kukariri vitu, Biblia, maneno ya Mungu wanakariri. Kwa wakishakariri, kama mtoto tayari ameshakariri, inakuwa ni rahisi, kuna kidogo na urahisi wa kumuelewesha na akaelewa kwa haraka. Mfano, mwaka huu tulikuwa na mpango wa miezi 6 ambapo tulikuwa tuna mpango wa kukariri vitabu 5 vya Biblia. Yaani ni vile vitabu vyenye sura moja. Kitabu cha Filemon, Yuda, kitabu cha Yohana wa tatu, Yohana wa pili na kitabu cha Obadia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika miezi ambayo kwa muda ambao tumeanza tumeweza kukariri vitabu viwili. Kitabu cha Yuda chote tumekariri chote, na kitabu cha Yohana wa tatu tumekariri chote. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba njia nzuri na njia bora ambayo sisi tunaitumia ambayo tunaona kwamba wanaipenda na kubwa mazao mazuri sana ni njia ya kukariri vitabu au maneno ya Mungu.
Pongeze hiyo kwa sababu ni kazi kubwa sana kuweza kumsaidia huyu mtoto kuweza kuwa na kusimama katika maadili ambayo yanapaswa yeye mtoto aweze kuyafahamu. Mbali na hayo yote, ni kipi ambacho unakikoya katika maisha yako kabisa?
Asante sana. Kama nilivyosema kwamba ni mwalimu katika Umoja wa Watoto wa Kujifunza Biblia na katika huduma ya watoto na vijana au Wizara ya Watoto na Vijana, mara nyingi sana napenda kufanya kazi hizo, lakini mbali na kazi hizo mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambapo tunamshukuru Mungu tumetoa albamu yetu mwaka huu inaitwa I Lift Up My Eyes. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu. Namshukuru Mungu nimeanza uandishi wa vitabu mwaka 2010 ndipo nilipoanza. Ila nimeanza hasa mwaka 2010, nilianza kidogo nikatoa kitabu kimoja, na baada ya hapo nikaendelea mpaka wakati huu na inacho kitabu cha 6. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mbali na uimbaji mimi pia ni wa vitabu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo kwamba amenisaidia, na napenda kuwafundisha wanafunzi wangu ili waweze kuwa kama mimi au zaidi ya mimi. Yaani wasifanye kazi moja, wasiwe tu waimbaji, wasiwe tu labda waandishi wa vitabu, waweze kujaribu mambo mengi. Katika kujaribu mambo mengi unaweza ukajikuta unaweza kufanya jambo lingine, unaweza kugundua kitu ambacho hukutarajia kabisa na hukuwaza katika maisha yako. Mimi kama mimi sikuwaza kuwa mwandishi wa vitabu, kuja kuwa mwimbaji, lakini namshukuru Mungu kwamba nilipokuwa nilikuwa najaribu hiki, najaribu hiki, nikajikuta nagundua mambo mengi sana. Mbali na hayo pia namshukuru Mungu kwamba mimi pia ni mpigaji wa vyombo na uwezo wa kupiga keyboard. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo nayafahamu, ila naweza kuzungumza tu hivi kwa sehemu ambayo nimefikia kwa wakati huu.
Mimi naomba nikupongeze kwa hayo yote, kwa sababu una vipaji vingi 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 sana. Naomba nikupongeze kwa hiyo.
Asante sana.
Niambie ugumu gani ambao unakumbana nao hasa katika utunzi wa nyimbo mbalimbali?
Nilianza kutunga nyimbo. Wimbo wa kwanza niliwahi kutunga mwaka 2006. Huu ni wimbo wangu wa kwanza kabisa. Yaani nilikuwa sifahamu jinsi ya kutunga nyimbo, sikufundishwa na walimu wangu. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo kabisa, niliwahi kumuuliza mama yangu swali moja, nikamuuliza, "Mama, mbona kila Christmas huwa tunakuwa na wimbo mpya? Hizi nyimbo zinatoka wapi?" Nakumbuka mama yangu aliniambia zinatoka kwa Mungu. Sasa nilipokuwa mwaka 2006 wakati nimekaa nikajikuta, wakati huo nilikuwa darasa la 7, mimi na miaka kama 14. Wakati huo nikajikuta kuna wimbo ukanijia, nikaanza kuimba imba, nikaanza kuimba imba. Sasa wakati naimba imba, nikaandika kwenye karatasi, nikakaa, nikafikia nikajiuliza, hivi huu wimbo nilioimba nimeutoa wapi? Nikajaribu kuchunguza, kufikiria labda mwimbaji fulani labda kuimba namna wimbo namna hii. Nikakuta kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amewahi kuimba wimbo huu. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe wimbo huu nimetunga mimi mwenyewe. Nikaanza hivyo hivyo. Ugumu ni kwamba wakati mwingine nilikuwa natunga wimbo alafu kwa bahati mbaya unapotea. Kusema kweli nilikuwa najisikia vibaya sana, nilikuwa najisikia vibaya sana. Najitahidi kwa mapenzi ya Mungu au kwa huruma ya Mungu, baada kama ya wiki moja labda kidogo wimbo unakuja tena, lakini unakuta hauna nguvu sana kama ule wa mara ya ugumu hasa ni kwamba nilikuwa sina vifaa vya kuweza kutunza zile nyimbo, kwamba napata wimbo pale siwezi kutunza hapo hapo kwa hapo. Kwa hiyo ndio ugumu katika upande wangu wa utunzi wa nyimbo. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi ni sehemu ndogo sana. Ni kwamba basi Mungu nataka nikutunga wimbo fulani na kweli na tunga na inakuwa ni rahisi sana. Ila ugumu hasa ni kwamba wakati naanza vifaa nilikuwa sina vya kutunzia nyimbo wakati napata wimbo.
Mafanikio gani ambayo unayo mpaka sasa hivi?
Mafanikio ambayo nimeyapata, namshukuru Mungu kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba nimeanza kutunga nyimbo au kuimba nyimbo mwaka 2006 hasa hasa nikiwa darasa la 7. Namshukuru Mungu nilifundisha kanisa moja huko Mpistini, nikafundisha pale Sunday School. Kusema kweli nilifundisha watoto wengi sana na baadhi yao walijitahidi wakafanya mambo makubwa sana. Lakini kuanzia mwaka 2010 hadi 2012 nilifundisha pale Dar es Salaam. Nilikuwa napita mashuleni, nilikuwa na shule kama sita za Kinondoni. Kusema kweli watoto walifanya mambo makubwa sana. Na mwaka 2003 nilipokuja hapa Tanga, namshukuru Mungu nilifundisha jinsi ya kutunga vitabu. Baadhi yao walitunga vitabu. Mfano kuna mtoto mmoja anaitwa Pius R. Charles, kwa sasa hivi yuko shule moja ya Iyunga iko Mbeya. Amefaulu shule maalum na alikuwa anasoma shule ya Kange. Sasa hivi watoto wengi kuna mtoto mwingine ambaye kwa sasa hivi kuna watoto wengine wamefanya mambo mazuri sana. Mfano Anita Petro ametunga wimbo wake, nadhani mara kwa mara huwa unapewa katika redio hii ya Huruma. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Roda Peter, kuwasaidia kuwafundisha na wakawa wamefanya mambo mazuri sana, na nadhani nyimbo zao pia zinapigwa katika wimbo wa Roda Peter pia unapigwa katika studio hizi. Lakini pia tumefanikiwa kurekodi album moja ambayo ni mpya inajulikana kwa jina la I Lift Up My Eyes. Yaani mafanikio. Mafanikio mengine, kuna mwimbaji mwingine anaitwa Dennis John, amewahi kuwa mwanafunzi wangu. Nakumbuka wakati anaanza anapokea Yesu, mimi ni mwalimu wake wa kwanza, nilianza kumfundisha kuanzia mwanzo Biblia, baadaye nikawa nafundisha mashuleni, nikawa naenda naye wakati mwingine nampa kipindi anafundisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepata mafanikio mengi sana kupitia kwa wale ambao nawafundisha. Katika maisha yangu napoona wanafunzi nawafundisha wanafanikiwa, huwa naona kama vile mimi mwenyewe nimefanikiwa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo naweza nikasema kwamba ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafanikio haya ambayo yametokea kwa sababu ya kazi ambayo Mungu alinipa na mimi nikakubali kuifanya, na hata sasa hivi nadhani kusema kweli ni mpango wa Mungu, lakini pia ni shukrani kubwa kwa Mungu na ni mafanikio makubwa. Wakati watoto wengine wakisikiwa katika vyombo vya habari kwa sababu labda ya mambo mabaya ambayo wameyafanya, lakini watoto hawa wakati huu wanasikika katika vyombo vya habari kwa mambo mazuri ambayo wameyafanya. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo mimi kama mimi ninamshukuru Mungu na najivunia katika Kristo. Mungu akubariki sana. Sasa tukaimba wimbo unaitwa Mkono Wake. Ee Bwana, mkono wako ni mkuu sana. Ee Bwana, matendo yako ni makuu sana. Ee Bwana, mkono wako ni mkuu sana. Ee Bwana, matendo yako ni makuu sana. Katika nyumba ya Farao ilikuwa ni kilio, katika nyumba ya Israeli ilikuwa ni kicheko. Katika nyumba ya Farao ilikuwa ni kilio, katika nyumba ya Israeli ilikuwa ni kicheko. E Bwana, e Bwana, mkono wako ni mkuu sana. E Bwana, matendo yako ni makuu sana. Asante sana.
Jamani, mimi naomba nimshukuru sana huyu mwalimu na nimshukuru sana kwa nafasi yake ya kujitoa na kuweza kuwasaidia wengine kuweza kumjua huyu Mungu ambaye tunaenda kumzungumza na kumhubiri siku baada ya siku. Nami Dominic Maro naomba nimshukuru sana mwalimu Ithiel Zachariah. Asante sana, natumaini umebarikiwa kupitia huyu. Amina.